Kwa sababu tunataka kujenga kiwango fulani cha barabara ni shilingi ngapi? Kuna kilomita 1 ya lami ya bilioni, kuna kilomita 1 ya lami ya shilingi milioni 300. Zitafananaje? Hapo sasa swala sio Uchina au Ufipa au Unyakyusa. Ni swala la kwamba unataka kujenga barabara ya quality gani kwa hela kiasi gani? Maana hao Wachina wenyewe mbona tunajenga sisi wenyewe? Sisi tuna wafanyakazi wetu chungu nzima, masupervisor wanafanya kazi kwenye barabara za Wachina. Ni sisi wenyewe weusi. Wale wamewini tu hiyo kandarasi, lakini kama ni swala la taaluma, ukienda kusoma degree ya engineering hakuna ya China, hakuna ya nani. Engineer ni engineer aliyefaulu, amepewa nini? Maana sasa hata upishi wenyewe wa pilau inategemea na naomba tuwe pride na wataalamu wetu. Kitu ambacho kinafanya pengine tutofautishe ni serikali yenyewe inatoa pesa kiasi gani kwa ajili ya kujenga barabara zetu. Ikitoa ya kiwango hicho cha lea moja ni hiyo hiyo. Halafu hofu ya pili ambayo iko kwenye kile kipande cha mita 400, sisi tulio wengi humu ndani barabara manake ni lami. Hakuna mtu anayeangalia hata kitanda cha barabara imelala kwenye nini. Unajua, yani mwisho wa yote unapoendesha ukisikia ule mungurumo wa matairi inavyokwaruza ile lami unafikiri ndio barabara. Lakini kumbe wameanza huko chini, wameweka mawe, wameweka sialala, wamechanganya udongo na simenti, vitu chungu nzima. Kile kitanda hasa hasa ndio huwa barabara. Kwa sababu hata ungemleta mtu ambaye kitanda hakutengenezwa vizuri, mpe lami ya kisasa kweli kweli, afu aende akaweke pale, ni uji tu. Kwa hiyo nilifikiri tuende kwenye hilo kwamba mosi, ile barabara ni kwamba kweli kuna pesa imepotea kwa sababu kuna layer zinaondoka, lakini kuna pesa nyingi pia ambayo bado ipo kwa sababu meneja wa TARURA ameshasema kuna layers ambayo wameondoa, kuna marekebisho wamefanya, lakini kuna kazi kubwa ambayo hawataifanya kwenye kipande hicho, na ndio saving inapoanzia kwamba ile ambayo hawataifanya, zile hela zitakazobaki wataconsult na halmashauri ya manispaa ili waone wazitumieje hizo ambazo ziko saved. Kwa hiyo mimi nafikiri tuchukue mawazo yote. Mosi, ni kweli tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu ambao wanawawakilisha wananchi kwenye miradi kama hiyo, ili kuondoa hata hiyo kidogo ambayo tungeweza pia kuitumia ambayo imepotea kutokana na duplicity. Lakini pia tuendelee kuwaamini watu wetu, tuwatie moyo, ni sisi wenyewe. Tusipowatia moyo kabisa wataalamu, mwisho wa yote tutakuwa tunaiua nchi yetu. Sasa hivi tumeanza na Samia Infrastructure Bond, tukimaanisha kwamba wataalamu wazawa na wakandarasi wazawa wapewe nguvu, wapewe uwezo ili waweze kujenga barabara zetu. Lengo pia ni kuendelea hii technology transfer baada ya kuwa imekuja. Tunataka kuona wageni wakiondoka na wenyeji wakiendelea kufanya kazi zile zile ambazo wageni walikuwa wanafanya zamani. Sijui kama ndugu zangu tunaelewana. Kwa hiyo hili tunapokea kama bodi, au sio? Kuendelea kuwa inclusive kwenye miradi mbalimbali tunayofanya ili tusije tukawa tunafanya mambo mara mbili mbili. Lakini pia niendelee kusisitiza tuendelee kuwaamini wataalamu wetu. Wamefanya kazi kubwa. Tena kwenye mkoa wetu sisi wenyewe wote ni mashahidi hapa. TARURA wamefanya kazi kubwa, TANROADS wamefanya kazi kubwa sana pia. Hata katika maeneo ambayo sehemu nyingine mawasiliano yalikatika kabisa, lakini waliendelea kuhakikisha kwamba kuna movement ambazo zinaendelea kwenye mkoa wetu. Kama hakuna hoja nyingine, tuende inayofuatia.